A to Z cha mjini Arusha wamegoma kufanya kazi wakilalamikia uonevu wanaofanyiwa na uongozi wa kiwanda hicho. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anaripoti.
Wakizungumza na ITV hapo, watumishi hao waliozusha ghasia kubwa zilizosababisha polisi kutumia mabomu ya machozi pamoja na kuelezea kuchoshwa na uonevu wanaofanyiwa, wamesema mazingira wanayofanyia kazi yanahatarisha afya zao.
Chochote kinachouza anadai, ina maana atatuletea nini? Atatuletea chakula tuuzie huku huku. Ina maana chakula hali ya usafi hakuna, machoo, ina maana hata utembelee vyoo, ina maana ni mavi nini, hakuna hata usafi, imejaa uchafu, chakula chenyewe kichafu.
Kila kitu kibovu. Makata tunayokula yani hayafanani. Alafu ugali ni kabichi, ugali na kabichi. Kabichi ni moja utaikuta kwenye mchuzi, msosi wenyewe ni maji.
Tunatoka saa 12. Na kuhusu mabweni, sisi tunapishana bafuni na wanaume, wanaume wanaoga na sisi tuko bafuni. Bafu moja wanaume tunapishana ndani, huku wanaume wanatuingilia tu, tukienda kwa matu wanasema tuende kwa Obedi.
Hivi inaniuma sana mtu anapoingia kazini, yani wanajali muda wa kuingia kazini, muda wa kutoka wa nini hawaujali. Unaingia kazini saa 1. Je, serikali na maana haisikii kilio chetu jamani?
Akizungumza baada ya ghasia hizo kutulia, mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Elias Wawalali aliyeitisha kikao cha dharura na uongozi wa kiwanda hicho na baadaye kukutana na watumishi hao na kuwasihi waendelee na kazi, kwani malalamiko yao yanafanyiwa kazi.
Jioni pale ndio kidogo kulikuwa na mvutano, lakini hatimaye management ikakubali geti itakuwa inafunguliwa saa 10:30 mpaka saa 4 usiku. Lingine tulilojadiliana na kuzungumza ilikuwa ni juu ya utendaji wa kazi kwa masaa yale, manake kwa sasa zimepangwa mtafanya kazi masaa 6 usiku ilivyokuwa imependekezwa na management, masaa 6 usiku, masaa 6 mchana na ofu siku moja.
Serikali ya Kenya imo katika mchakato wa kuanza ujenzi wa ukuta kando kando ya hifadhi ya taifa ya nchi hiyo ya Tsavo ili kuzuia tembo wanaoingia nchini Tanzania kila mwaka na kusababisha uharibifu mkubwa wa mazao na vifo vya wananchi. Mwanahabari wetu James Paul anayo taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo Bwana Najajai Olekoira amesema michakato ya ujenzi wa ukuta huu iliwasilishwa hivi karibuni kwenye kikao cha ujirani mwema na viongozi wa serikali ya wilaya ya Taveta. Bwana Olekoira amekieleza kikao cha baraza la madiwani wilaya hiyo kwamba miongoni mwa agenda muhimu katika kikao hicho cha ujirani mwema ni jinsi ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu kuondoa kero hiyo kwa wananchi wa wilaya ya Rombo hata wilaya ya Mwanga. Amesema hivi sasa zaidi ya wananchi 300 wa tarafa za Mengwe, Mashate, Usele na Tarakea wamo katika mipango kulipwa fidia na Wizara ya Maliasili na Utalii baada ya mazao yao kuharibiwa vibaya na makundi ya tembo mwaka jana.
Wa pili tutafanya tena nao mkutano kutathmini wamefikia wapi katika taarifa aliyotupa mara ya mwisho kwamba ujenzi wa ukuta unaendelea. Kwa hiyo tunachosema sisi ni kwamba sisi kama halmashauri tutaendelea kutumia nguvu tulio nayo, watumishi, magari, kila rasilimali tulio nayo kupambana nao kuwazuia. Alafu tutaendelea kuwaomba wadau wengine hao wa Arusha, Kinapa tusaidiane.
Katika kikao hicho, diwani wa kata Mengwe Manda Bwana Protas Liakuru amesema mwaka huu tembo wameanza kufanya uharibifu mkubwa wa mazao na mwishoni mwa wiki iliyopita mtu mmoja aliuawa na tembo katika kijiji cha Kituri wilayani Mwanga. Hapa Rombo mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul.